Hii mambo ya SHA when it started, kulikuwa na kelele all over. Sasa hii imenyamaza. No one is talking about it. I have experienced it myself. I'm surprised. Leo nikikuja hapa nasikia viongozi wa makanisa wale ambao walikuwa nasema hii kitu haifanyi, leo kanisani nao unajua wasemi uongo. I have experienced it myself. My relatives have been sick, including last week. Mmoja amekuwa na bili ya 900,000. SHA imemlipia karibu 480,000 na analipa shilingi 300. Inafanya haifanyi? Watu walipiga kelele kwa hii mambo ya masoko. Right now, last week I had the privilege, hata nilikuwa na rais kule Narok, soko mbili zimekuwa. Every single constituency, including mine. Sasa tuko na masoko inaendelea, wamama wale wanapata heshima mali wanafanya biashara. Kelele ilikuwa, sasa hii kelele imeisha. Sasa wametafuta vitu mingi, wanarudi kwa IEBC. Mi nataka kuambia Wakenya, even this one will come to an end. And we want to thank the president. Tangu utoe Rigathi Gachagua nchi hii, sasa tunaona mambo inaendelea kukua mzuri. Sasa hii kila Mkenya anajisikia yuko huru. Every single part, mpaka watu wa Kalenjin. Sasa hii mpaka mtu kutoka kule Turkana anaenda kuwa chairman wa IEBC. Juzi wiki iliyopita kule Migori tulikuwa na rais akatutembelea siku 3. Kwa hiyo siku 3 ametutembelea, ametembea every single part, almost the deepest part of our county. Iko sehemu nyingi ambazo tulienda tangu dunia ianze hawajawahi kuona rais. Tulikuwa kule Muhuru Bay, huko ni mwisho karibu na lake. Tukawa huko kwa constituency yangu mahali ingine inaitwa Oria, iko ndani kabisa. Hawajawahi ona hata naibu wa rais, hata waziri, lakini rais mwenyewe alifika pale. Akatembea kila kila mahali. Swali yangu mimi nauliza, hao watu wanasema Ruto must go, hata wajui Muhuru Bay iko wapi, hata wajui sehemu zingine za nchi ziko wapi. Sasa hao wanakaa Nairobi ama kwa boma ya mtu mmoja, wanashinda ati wana address wa Kenya kule, wanafikiria mashemeji zao, mandugu zao wakapigia makofi ati hiyo ndio Kenya. Hawa ni watu tunaweza patia uongozi kweli? Tunaweza wapatia uongozi? Kwa hii mambo ya IEBC, mwenzangu amesema hapa, iko constituencies nyingi hawana mjumbe. Hata leo wakituona kwa TV tukifanya mchango hapa kwa kanisa, hao pia wanaomba labda mheshimiwa wao angekuwa angekusanya wengine waje kusaidia kwa miradi yao. Hao pia wakiona rais akitembea nchi kila mahali akifungua miradi, wanasema wanataka mtu wao awe kule bunge awaletee maendeleo pia nao. Au pia watu wakizungumza mambo ya Kenya wanataka mmoja wao pale kwa wakati tunagawa rasilimali ya Kenya wanatakikana pia mtu wao awe pale. Wamekaa kwa hii miaka yote. Ya mwisho ni ya huyu mwenzangu ambaye ameuawa juzi, watu wa Kasipul. Sasa IEBC imekuja, uchaguzi imebakia miaka 2. Sasa hii wamekuwa wakicomplain, oh, President Ruto anachelewa na mambo ya IEBC, ndiye akuje kuweka macommissioner who are not going to be ready for elections. Now we have the commissioners. The only process is for us to vet them. We want to vet them in good time, waingie kwa ofisi so that they familiarize themselves with the processes and procedure so that they can begin to prepare for our elections. Watu wanaanza kupiga kelele.